Kama unavyoona tunavyojitahidi kufanya vizuri, yani ni kwamba tunahakikisha safari hii hapa Sokoine Stadium hakuna timu inachomoka ikija hapa, pointi tatu zinabaki hapa.
Hamasa ilianzia Uyole. Nini siri ya mafanikio labda nyingine?
Hamasa ni ya muhimu sana. Unajua wachezaji wakiona na nyinyi mashabiki mko karibu, basi na wao wanafurahi. Kwa hiyo leo tulijipanga kikosi cha ushangiliaji na tumefanya mambo hapa, si umeona mwenyewe Mbeya City tuko vizuri sana.
Naam, mnatarajia nini katika mchezo ujao sasa?
Mchezo ujao kwa kweli sisi kuanzia mchezo huu tulivyoifunga Simba, michezo yote inayokuja huko mbele, yani watu ni wajipange. Kila mtu anayekuja mbele yetu tunafyeka, tunataka kuchukua kombe safari hii.
Mheshimiwa Tulia, watu wengi wa mpira wanasubiri kusikia kauli yako baada ya kuona timu ya Mbeya City leo inapata ushindi dhidi ya Simba. Unatazamaje mchezo wa leo? Umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwa kweli kwa ujumla nimeona umechezwa vizuri. Tumepata changamoto hapa na pale kwa sababu ya aina ya uwanja una mabonde mabonde hivi, kwa hiyo wachezaji kidogo wanacheza bila uhuru sana, hilo tutalifanyia kazi, lakini kwa ujumla wake mchezo umechezwa vizuri pamoja na hizo changamoto. Simba tunampiga Yanga, tunampiga Azam, kila mtu tunampiga tu, hata Yanga jamani, Yanga ya Manara tunaipiga tu kama tumeipiga Simba ya kimataifa.
Hata Yanga aje atoke.
Yaani Yanga jamani, Yanga napiga.
Yanga watishi.
Yanga watutishi kwa sababu gani? Unajua Yanga sasa hivi wameshikilia ile nafasi ya kwanza na ni nzuri kwa sababu ukiwa nafasi ya kwanza ushindani, unajua wewe ushashinda. Sisi ambao tuko huku chini, kwa mfano sisi namba 3, unajua hata mwanafunzi anayekuwa watatu anakazana wa kwanza. Kwa hiyo watusubiri, tunapomshusha Simba tunashusha Yanga, tunakaa sisi pale juu.
Kwa tegemeo makubwa mwaka huu.
Makubwa kwa kweli, kombe linakuja Mbeya safari hii.
Mbeya City
Mbeya City tuko vizuri mapema asubuhi.
anachukua kombe mapema sana, Shukrani.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.